Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wabade. Kwa mara nyingine tena tumefika katika kijiji cha Kiteje katika kaunti ya Kwale, na sababu ni hiyo hiyo ya kuja kusambaza tende ambazo zimetoka kwa madada zetu kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki madada zetu kwa neema kama hii, kwa kuweza kuifikisha maeneo haya, maeneo ambayo si sana wao kupata tende, na ndivyo utaona kila anayezungumza anafurahia na kusema ya kwamba alhamdulillah, mara hii tumepata tende, lakini miaka miwili mitatu hatujawahi kufungua na tende wala kuziona tende. Tumeona mzee wetu anakuja kwa haraka kwa minajili ya kuwapokea wageni. Salamu alaikum. Vipi hali yako? Mambo sawa?
Mzuri bwana, alhamdulillah, shukuru.
Basi tulikuwa tumekuja tu haraka haraka, tulikuwa tuna amana tu ndogo. Tende boksi tatu hii.
Ndio bwana.
Tumewaletea na zimetoka kwa mama zetu wa kutoka Dubai huko.
Ndio bwana.
Tuambie tuwafikishie neema kama hii.
Tunatoa shukurani kwa ndugu zetu Waislamu waliotukumbuka sisi Waislamu wenzi wao kwa kutuletea zawadi hizi za tende za mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awajalie muzidi na kutukumbuka siku zingine inshallah.
Basi lengo la sisi kuyafanya haya, malengo ni mengi, lakini mojawapo ni kuwahamasisha na wengine waweze kufanya shughuli kama hizi za kusambaza tende, kusambaza maji, kusambaza vyakula katika vijiji kama hizi, hususan wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi mara nyingi town tunajaza mastoki wakati ukifika au ukikurubia tu mwezi mtukufu Ramadhani, na kuyapamba majumba yetu, kutia marangi na kutia na kubadilisha masofa na nini. Lakini ukija katika waitwaje hapa? Ah, jina gumu. Waitwaje? Asalamu alaykum. Mwadugudu. Mandugudu. Mwadugudu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baadhi haya sasa tuko Mwandugudu hapa, Mwadugudu. Tuko Mwadugudu hapa, na kama unavyoona huu ni msikiti wa Mwadugudu, na tumefika kwa minajili ya kufikisha amana hiyo ya tende ambayo imetoka kwa madada zetu wa kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Asalamu alaikum. Tumeleta amana ile kutoka kwa madada zetu wa kutoka Dubai.
Huyu bwana atapokea kwa niaba.
Kwa hivyo tumekukabidhi wewe inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Natoa shukrani kwa wale waliojitolea kutuletea sadaka hii, na pia natupokea kwa niaba ya watu wa Kumadunguru, japo mimi si mwenyeji wa hii area bali ni Muislamu kama wale watakopokea hidaya hii. Kwa hivyo shukran, shukran, shukran jazila.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu abariki na inshallah.
Hao mabwana walileta application yao, lakini sikuja ile pale kwa kutawadhia.
Nini?
Hii sehemu ya kutawadhia.
Ina nini?
Ndio walikuwa watu wataka warekebishiwe sasa. Kitambo sana.
Kwa vile nini?
Hii hatuko toka
Kitambo sana. Haya, ni hapa. Hapa tapakusa.
Eh.
Ndio hiyo. Na wengine hawana kabisa.
Hawana kabisa. Kitambo ndio ninapita hapa leo.
Mashallah, Naona hapa vizuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.